Kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Kwanza cha kwanza na furaha kubwa sana kwa sababu huyu Yanga alikuwa anatamba sana kwa kweli.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilifunga ile goli moja, ilipofika dakika 80 nilikuwa sina furaha kabisa, kwa sababu Yanga angechukua lile kombe, sijui wana Simba tungejificha wapi.
Mm. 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 Kwa nini?
Maana tu walikuwa wanatusema mno Simba sisi hamje kuchukua kombe la fainali la shirikisho.
Mm. Mm.
Yanga mpaka kufika pale, endapo kama angechukua ile kombe, kwa kweli sisi wana Simba tulikuwa tunafa.
Mm.
Kwa mimi binafsi hapa silali, nina furaha kubwa sana, ndio maana hapa nimekuja na vuvuzela langu kuliona.
Mm. Mm.
Tumetoka tumezunguka mtaa kwa mtaa, watani wangu wote nimempitia mmoja mpaka mmoja.
Mm. Mm.
Tatizo la Yanga naambia kitu kimoja, waliharibu ni nyumbani, kutoa 2-1.
Mm. Mm.
Tuliwaambia kabisa shughuli mngemalizia nyumbani, walikuwa wabishi, wameenda ugenini kweli.
Mm. Mm.
Nashukuru mtani kacheza vizuri, ameweza kushinda 1-0, lakini Mwarabu hana mambo mengi, alijua shughuli kamaliza wapi?
Mm. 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 Mm.
Nyumbani. Kwa hiyo hapa mwana Simba nina furaha kwa ya Simba kama Yanga leo ingechukua kombe, mimi kesho nilikuwa nasafiri naenda mkoani Kigoma.
Mm. Mm. Kwa nini?
Kwa sababu nisingekaa na watani zangu, maana kila sehemu nakofanya ofisi ni Yanga tu, hatukai Yanga Yanga Yanga.
Mm.
Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana, wavae medali tu warudi nyumbani.
Mm. Kwa hiyo
Na mimi nawaambia hivi, finali hata Simba kafika medali kazivaa ziko Msimbazi.
mm. Mm.
Kwa hiyo wana Yanga mkae vizuri, mkae password.
Mm.
Hamwezi mkachukua kombe kabla ya Simba.
Mm.
Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana.
Mm.
Yaani mimi sio kwa uzalendo, sina uzalendo kabisa na Yanga.
Kwa hiyo Kwa hiyo leo uzalendo kwa upande wako ulikuwa hamna hata kidogo.
Nina furaha kubwa sana.
Mm.
Kwa sababu Yanga kwa kweli Yanga kama ingechukua ili kombe la shirikisho barani Afrika, sisi wana Simba sisi tukimwambia kitu gani?
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Maana maneno alikuwa anatuambia ili kombe kama lingekuja hapa Tanzania, sisi wana Simba tulikuwa hatuna pa kuhema.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana ya Yanga kutokuchukua ili kombe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nina furaha kubwa sana, ile naweza kupa pongezi kwa kujitahidi, lakini nina furaha kubwa sana.
Zimeanza. Mm. Zimeanza. Mm.
Sisi tulichokuwa tunataka Yanga asichukue kombe la shirikisho, ashie fainali kama medali sisi tulishazivaa.
Mm. Mm.
Kwa na furaha kubwa sana mwana Simba. Ndio maana hapa ninapovizia silali mtaa mpaka mtaa, nyumba mpaka nyumba.
Mm. Mm.
Leo hamna kulala. Yaani nina furaha kubwa sana mwana Simba ya Yanga leo kuchukua kombe.
Mm.
Maana angechukua kombe hata mimi sielewi kama ningefanya kitu gani.
Mm. Mm.
Yaani leo ingekuwa ni hatari.
Mm.
Kwa hiyo nina furaha kubwa sana. Hata ofisini nitafanya kazi vizuri kesho, nitakuwa na amani. Kwa kweli nina furaha sana kubwa sana mwana Simba.
Mm. Nakuwa nakwambia uzalendo kwanza.
Uzalendo sio kwa Yanga. Kwa sababu sisi ni watani wa jadi.
Mm. Mm.
Kumbuka. Na sisi hapa tulipofungwa na Raja walituzomea sana Yanga.
Mm. Mm.
Wakasema mmeshia robo hamo hamo, ndio kama maneno yao hamo hamo.
Mm.
Hatimaye naye leo amekuwa hayumo, ameshia kuvaa medali. Tuna furaha kubwa sana.
Mm.
Tuna furaha kubwa sana mwana Simba.
Mm.
Kwa hiyo nasema tuna pongezi, waanze kuja walete hizo medali. Kama akija na medali mimi mwenyewe nitaenda kuwapokea, lakini na kombe kwa kweli mimi ingebidi nisafiri hata kidogo niende nje ya mkoa.
Mm.
Kwa sababu hayo maneno mtaani nisingeweza kukaa.
Mm.
Maana huyu Yanga maneno alikuwa anatamka na mimi hadi ambayo nilikuwa nimeziweka sasa ingekuwaje?
Mm. Mm.
Maana angechukua lile kombe, maana niliweka mpaka hadi pikipiki.
Mm.
Kuna mtu nikana naye pikipiki, endapo kama akichukua lile kombe na mkabidhi pikipiki, tuliandikishana mpaka kwa mjumbe.
Mm.
Kwa hapa nina furaha kubwa sana.
Mm.
Pikipiki haijaweza kuondoka. Na furaha kubwa sana mzee.
Mm. Kwa kile ambacho mtani wako amefikia msimu huu, anakuambia kwamba Simba mna kitu kikubwa cha kujifunza kupitia mtani wako.
Kwa hilo nashukuru Yanga anachokifanya ni kitu kikubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wana Simba na fuzu kujifunza, tupitie nyazo alizopitia Yanga.
Mm.
Tulicheza mistake angalau tulifika robo finali kama bingwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Endapo mashindano yatakapoanza tutajifunza kupitia Yanga, angalau umetupa motisha nzuri hapa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo wana Simba tunatumaini ujao na sisi tutafika tu finali.
Mm. Mm.
Na inawezekana tutachukua hadi kombe lenyewe hili hapa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tuna furaha wana Simba, tujipange mwaka ujao na sisi tutafika kama alivyofikia Yanga.
Hivyo unadhani kitu gani kimeifarisha Yanga leo?
Kwa kweli kitu kilichofisha Yanga ni tuseme, naweza kusema kitu kimoja ni washambuliaji pale mbele.
Mm. Mm.
Pale washambuliaji Yanga ni maana alipobana Mayele au wengine ilikuwa ni ngumu sana kwenda kupita pale katikati.
Mm. Mm.
Maana Yanga katikati position walizidi kila kitu kimchezo, ila walichofeli Yanga kule mbele kwenye wafungaji walikuwa na Lisa na Wagrey, lakini katikati mpira ulikamata, huku nyuma walikuwa wako vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa position kwa kipindi cha kwanza waliweza kuzidi Yanga na kipindi cha pili pia Yanga wameweza kuzidi position. Kwa hiyo unaweza kusema tu Yanga mchezo ulikuwa mzuri sana, waliwazidi, ile isipokuwa ni wafungaji tu kwa Yanga hawakuwa na defense, yani hawakuwa wanalinda mchezo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hicho kilichofurahisha Yanga, wale wafungaji pale mbele hawakuwa serious, lakini Yanga mpira waliumiliki vizuri katikati mpaka nyuma, walikuwa wako vizuri sana.
Mm. Mm.
Kupata position wameweza kuongoza Yanga.
Mm.
Kwa hiyo ndicho kilichofurahisha Yanga ni wafungaji pale mbele.
Wananchi wanasema nyie ndio wachawi wenu wakubwa.
Kwa kweli sisi tu wachawi, kwa sababu uchawi wenyewe wanawaza wao.
Mm.
Walimuita Juma Mgunda ni andazi. Hicho kitu tukituma sana.
Mm.
Huwezi kumuita Juma Mgunda ni andazi. Na ndio maana Juma Mgunda akasema kama mmeita mimi andazi, Hamtochukua kombe lolote zaidi ya kombe hilo hilo la ligi kuu.
Mm.
Na lile kule washalikosa la kwanza. Na amewaahidi na hili la tarehe 10 na ngapi, 12 na Azam vile vile hachukui. Atakuwa Tanga kule kule kwa Mgunda. Aliyemwita andazi huyo huyo na atakayemfanya mambo yote. Hata hili kombe la Azam hachukui. Mimi ndio nasema Yanga atambulia kombe hilo hilo aliyochukua la ligi kuu. La kwanza ile ameshalikosa na la pili tarehe 12 anakutana na Azam Tanga hachukui. Mimi ndio nasema hachukui kombe. Kombe atabaki nalo ni hilo hilo ligi kuu. Ila makombe haya mawili yote amekosa. La kwanza ndio hilo shirikisho leo amelikosa, na la pili la Azam. La Azam anashinda. Azam anachukua kombe la
Kwa hiyo unaumia na mafanikio ya Yanga?
Mafanikio mimi naumia sana Yanga. Yaani naumia sana. Ndio maana nikakwambia ilipofika dakika 80 Yanga anaongoza goli moja. Maana pale angeongeza goli moja angeweza kuchukua kombe. Yaani jasho lilikuwa linanitoka. Jasho lilinitoka vibaya mno, nikasema hapa nilichanganyikiwa. Kwa sababu ilipofika dakika 88 85 Yanga anaongoza goli moja. Nikasema akiongoza goli la pili, akiongeza la pili basi kombe anaweza kulichukua. Kwa kweli hata ningeweza kuzimia kwa sababu pressure ambayo nilikuwa nayo mpaka mpira unaisha. Nikasema nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nikasema asante sana, nashukuru. Maana Yanga ingechukua ile kombe jamani, wana Simba. Tungejificha wapi wana Simba? Yaani tusingehema hapa mtaani.
Kwa hiyo ili vuvuzela uko unashangilia hili.
Ili vuvuzela nimelipuliza unavyoliona kama namna hii, vuvuzela nimelipuliza toka mpira unaanza. Ila nilipoona Yanga ameshinda goli moja kabidi ninyuti kwanza. Penalti ikatokea ile. Nikasema basi watachomoa. Ilipigwa penalti, nashangaa nani Didi hata alivyoruka sijamuona. Kwa hiyo nikasema huu mwaka wa Yanga anachukua ile kombe. Jasho lilinitoka, mwana Yanga alinifuata akasema unaona penalti umeikosa. Kombe tunalichukua. Unaniambia nini? Wakanifuata wakanizonga sana pale bandani. Vuvuzela ile mpaka walininyang'anya. Tulipokonyana mpaka kuna sehemu litakukatika. Lakini nikasema haina shida. Mpira hujaisha, mpira dakika 90. Wewe tuangalie. Kwa hiyo dakika 90 zilipofika wakaongeza dakika 6. Dakika 6 kwa shambulizi la mwisho lile lilipopigwa mpaka niliangalia chini. Lakini nashukuru Mungu mpira umeisha. Yanga ameweza kushinda 1-0, kombe amechukua Mwarabu Algeria. Kwa kweli Yanga mimi nimefurahi sana. Yanga avae medali. Na hizo medali sisi tushangae kwa sababu tushazivaa. Kwa hiyo Yanga arudi na medali zake apokewe, lakini kombe aachie Algeria.
Bwana, shukrani ndugu yangu.
Sana, shukuru sana bwana.
Yanga wanapoteza kwenye fainali kombe la shirikisho, mzee wangu, na kipi cha kuzungumza kwa mchezo vile ambavyo umeuona leo?
Mchezo wa fainali wote unakuwa hauna mwenyewe. Ila kwa sababu fainali zilipokuwa tumejitahidi kidogo. Hatukutegemea kwa timu yetu tukaingia fainali. Unahisi tunakubali matokeo, tunakubali.
Unahisi kitu gani ambacho kimekwamisha Yanga kwenye fainali hii ya leo?
Hamna, ni mchezo tu, mistake tu. Kwa sababu watu wanacheza mpira mzuri, yaani ni mistake tu. Sababu fainali kama nilivyokuambia kwamba ina mmoja. Lakini vijana wetu wamejitahidi kufikia hapo, inabidi tuwape pongezi na uongozi tuwape pongezi. Sisi wenyewe mashabiki hatukutegemea kama tutafika fainali. Kwa hiyo ni hilo tu.
Kwa kile ambacho umekiona leo, nadhani Yanga walikosea kwenye mchezo wa kwanza wa fainali ambao ulipigwa kwa Mkapa.
Bado walikosea pale kwa sababu mpira wa Afrika unavyokuwa kwamba kila mtu anataka kushinda nyumbani. Kwa hiyo mistake tuliyotumia pale ndio iliyotugharimu mpaka leo kuchukua ubingwa. Mechi ilikuwa tumemaliza hapa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo ndio mistake tuliyofanya sisi.
Kwa Yanga wamekosea baada ya kukosa mchezo wa kwanza.
Mechi ilikuwa tunamaliza kwa taifa. Kama wale tushinda kwao, sisi tushinde kwetu. Na imani kama tungeshinda kwa taifa, tungekuwa mabingwa sisi.
Yanga ameleta, unaona funzo gani katika soka la Tanzania kwa hichi ambacho Yanga amekifanya msimu huu?
Ili funzo sio kwa Tanzania, kwa East Africa and Central Africa.
Anaficha mipira.
Yaani Yanga inaonyesha mfano kwa East Africa katika mfumo sasa hivi kwamba ni timu ya kwanza kufika fainali.
Mashoga zao ndio tusiongee.
Federation Cup. Ndio timu ya kwanza Yanga kuingia fainali sio kwa Tanzania, kwa East Africa, Central Africa. Kwa hiyo inabidi tujivunie.
Bwana, shukrani.
Haina taabu.
Asante.
Haina taabu.
Yanga anatoka kupoteza mchezo wa leo.
Wamejitahidi, wamecheza vizuri mpaka hapo walipofikia, wamepata nani goli moja, lakini kwa sababu ni sheria za michezo inabidi watoke. Hamna lingine.
Inabidi watoke. Mbona kishingo upande? Umeumia?
Mambo ya kawaida, ndio michezo ilivyo, lazima ukubali kushindwa.
Ukiangalia unadhani kitu gani ambacho kimekomesha Yanga kwenye fainali hii ya leo?
Hapana, wenzetu wana mipango mingi, wametumia nafasi ile ya kujiangusha muda mrefu, muda mwingi mpaka dakika zimeisha.
Ukiangalia fainali ya leo ambayo Yanga wamepoteza, Na imani ile ambayo wananchi walikuwa nayo mwaka huu, una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Kwa sababu imani ilikuwa kubwa mno na mategemeo yalikuwa hivyo, lakini kwa sababu ni mpira imetokea hivyo.
Ni kitu gani ambacho kwa mchezo wa leo kimekufurahisha zaidi?
Jinsi alivyopanga tu kocha kikosi chake panga vizuri, kwa sababu kipindi cha kwanza tumepata goli moja basi.
Bwana mzee, shukrani.
Asante.